Wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wameitaka mamlaka ya kudhibiti ubora wa vyakula na kilimo nchini -AFA kutoa hamasa ya kutosha kufuatia ongezeko la visa vya wizi wa miwa katika kaunti ya Busia. Wizi huo unayumbisha viwanda vya sukari vinavyokuza miwa yao. Aidha, wakulima vilevile wanalalamikia miwa kukatwa ikiwa changa.
Licha ya washikadau kuweka mikakati ya kudhibiti wizi wa miwa katika kaunti ya Busia, visa vya wizi wa miwa vinazidi kuongezeka huku sekta ya sukari ikikumbwa na misukosuko. Kiwanda cha kusaga miwa cha West Kenya Olepito kimeathirika zaidi. Katika kijiji hiki cha Ochude kilichoko katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Kennedy Otagete anadai kuwa amekumbana na hasara baada ya miwa kwenye shamba la ekari 4 kukatwa na kusombwa bila ufahamu wake.
Leo nimekuja kutembelea shamba yangu, nimepata shamba yangu imekatwa, miwa imebebwa na kampuni na tinga. Sasa nimeshindwa kujua, na hii miwa nilikuwa nimecontract na Olepito West Kenya. Sasa nashindwa madeni hii nitailipa namna gani ikiwa miwa yangu imeibiwa.
Kulingana na Paul Migingo ambaye ni jirani ya Otagete, miwa hiyo ilikatwa na kusombwa na kampuni tofauti na wala hakujua makubaliano kati ya kampuni hiyo na mkulima.
Sisi tuliona tinga ikiingia hapa, kabeba miwa wakaenda. Nilifikiria jirani ndio ametuma watu kufanya nini? Kukata miwa. Kumbe ni waisi. Kidogo ndio mimi nikampigia simu, "Hey, shamba yako imevamiwa, wanakata miwa, wewe ndio umetumana?" Ati hapana.
Katika kijiji jirani cha Amase, mkulima Innocent Oluku alikiri kwamba alilazimika kuuza miwa yake ikiwa na miezi 9 iliyokuwa katika ekari 5 za shamba ili kukimu mahitaji yake, asijue hasara itakayomkumba kutokana na kuuza miwa ambayo haijakomaa.
And because I wanted to pay school fees for my university student at the University of Nairobi, I said, where? Because I didn't have money. Last time, I asked West Kenya to give me an advance payment. They refused to give me. So I had to sell one of my plots, prime plots in Adogosi, to pay fees. This time I have no plot. And they were not communicating to me after I applied for an advance.
Kushangaza ni kwamba hata kando na kwamba tumekuwa na maelewano na shirika ambalo linadhibiti shughuli za miwa, AFA Sugar Directorate, na millers wote tukakubaliana kwamba tunastahili kudumisha umri wa miwa, harvesting age, kama miezi 16 kwenda juu.
Afisa huyo amesema kuwa miwa hukatwa ikikamilisha miezi 16 shambani, akisisitiza kuwa wakulima wanahitaji hamasa ya kutosha kutoka kwa mamlaka ya AFA ili kudhibiti hali.
Kampuni hii inakata miwa ambayo ni changa kabisa, miwa ambayo ni miezi 9, miwa ambayo haijatosha hata kukua mbegu, lakini wanaikata kwa sababu nia yao sio kujenga wakulima, nia yao sio kujenga kaunti hii ya Busia. Nia yao kuu ni kuangusha kampuni ambazo zimejengwa hapa Busia. Labda tunaweza sema ni kwa sababu ya protection ambayo hatujui inatoka wapi, because sheria imeshindwa kudhibiti.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.